مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ndugu wapendwa Waislamu, mara nyingi na kwa masikitiko makubwa hudhani watu katika neema ambazo tunapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zafaa kushukuriwa, mara nyingi watu hudhania ni neema za kidunia peke yake. Basi utatuona mara nyingi tunapopewa mali au tunaporuzukiwa mtoto au tunapopewa tunu zawadi, hutaraddad, ulimi wetu utaharaki, na huku mdomo ukitoa matamshi kadha wa kadha za kuonyesha shukrani na kurudisha tahnia kwa yule ambaye amekupa. Jambo hili hukaririka katika ulimi wa mmoja wetu kwa matamshi ya alhamdulillah ala ni'am, tumshukuru Mungu katika neema kadha wa kadha. Bali humuona pia mmoja wetu akapomoka chini kusujudu sijda ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokipata kutokamana na dunia yake. Hivi ndivyo wengi wanavodhania. Lakini lao tutatia akili na tukafikiria kwa upeo wa zaidi, tutakuja kutambua kuwa neema ad-din, neema ya dini, ahaq wa aula bishukri laha. Mtu alopewa dini ni nafasi kubwa sana ya kuweza kurudisha shukrani kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya mambo mengine ya duniani yanapotea, yanaondoka, lakini Mungu amekupa dini, basi ni nafasi kubwa sana unatekana umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ambayo yanatakikana kushukuriwa zaidi ni kukabiliwa na azminati rahma wal barakat, kukabiliwa kwa nyakati za rahma na baraka, kukabiliwa ama kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan ambayo yajulikana ni Sayyidu Shuhur, kwa sababu kudiriki mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa mno na fadhila kubwa inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala humpa tunu na zawadi yeyote ampendaye katika waja wake. Sio yote ambaye anadiriki Ramadhani, bali yule anayediriki Ramadhani ni katika wale waliochaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huu wa Ramadhani utakuja kuona kuna kakaririka sana hasanatihim, mema yao hawa waliotunukiwa zawadi na Mola hukaririka sana mema yao. Watumha sayiatuhum, madhambi yao hufutwa, hunyenyuliwa daraja, na silatuhum, mafungamano yao na Mola Subhanahu wa Ta'ala hufungwa kwa usawa sawa, ikawa na nguvu zaidi. Utakuja kuona vile vile huandikiwa malipo makubwa na thawabu nyingi sana zinazotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utukufu kama huu tutaweza kufahamu katika kisa cha wale watatu ambao wawili walipata shahada, mmoja akabaki hai. Mara baada ya muda yule mmoja wao akafa. Akaonekanwa katika usingizi kuwa amewashinda wale ndugu zake wawili ambao walikufa ni mashahidi. Watu wakawa wanaulizana, yawaje?
Mbona huyu ambaye hakufa shahidi amewazidi wale ndugu zake wawili waliokufa shahidi? Wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawaje, kuna jambo lipi la ziada? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alaysa salla ba'dahuma kadha wa kadha, kwani huyu bwana alipobaki hai si ameswali swala kadha wa kadha? Wa adraka Ramadhana fasama, na akaidiriki Ramadhani akaifunga. Naam, kweli ameswali swala kadha, wala alikuwa shatangulia mbele za haki, na pia ameidiriki Ramadhani akaifunga. Mtume akasema, fa walladhi nafsi biyadi, na apa na yule nafsi yangu iko mikononi mwake Allahu jalla jalalu, inna bainahuma, baina ya hawa wawili, mapote haya mawili, kuna umbali na masafa kama vile ya baina ya ardhi na mbingu. Amewazidi, yani masafa na alivyowazidi katika daraja ni kama tofauti ya ardhi na mbingu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad fil Musnad. Kwa hivyo kuipata Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, ni fadhila kubwa na minna kubwa yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau utaweza kutekeleza katika muda huo tu wa Ramadhani, ukafunga kwa sampuli iliyokuwa mzuri, wallahi utawazidi wengi sana, kwa sababu umediriki wakati ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amekutunukia wewe kama zawadi, na ya kupasa useme alhamdulillah, ya kupasa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunapopeleleza hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuja kuona kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa habari njema, akiwapa bishara njema masahaba wake biqudumi shahr Ramadhan, kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali akiwaeleza habari zake inapokuwa karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali akiwakumbusha pia na khasais, mambo spesheli zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ilikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza vile vile masahaba bima a'adda Allahu fihi min athawabi liibadihi almuthbitin almukhbitin. Alikuwa akiwaeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameandaa thawabu kubwa sana kwa waja wake ambao kwamba watathubutu katika ibada wakifanya taa. Wakana yakulu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu al-ibadu ma Ramadhanu, lau waja watajua ni nini Ramadhani, latamannat ummati an yakuna Ramadhanu sana, wangelitamani umma wangu mwaka mzima uwe Ramadhani. Hadithi hii imepokewa vile vile na al-Imamu Ibn Khuzaima. Kwa hivyo upokezi wa kupokea Ramadhan, tunapokea Ramadhan wa kaannahu dhaifun azizun yanzilu bisahatihim, kana kwamba ni mgeni mkubwa ambaye yuashuka katika viwanja vyetu. Anapokea Sayyidina Anas radhiyallahu anhu akisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia Ramadhani, subhanallah, Mwenyezi Mungu alotakasika, madha tastaqbilun wa ma yastaqbilukum, enyi Waislamu mwapokea nini na kitu gani ambacho kwamba vile vile yatarajia kwenu nyinyi mapokezi. Akikariri mambo haya matatu. Faqala lahu Umar, Saidna Umar katika mazungumzo haya akashtuka, akamuuliza, ya Rasulullah, wahyun nazal au aduwwun hadhar, ni wahi imekuteremkia hivi sasa ama adui ametokea? Kwa sababu sampuli aliyokuwa akiona alikuwa ameona mabadiliko. Faqala sallallahu alaihi wasallam, la, sio wahi wala si adui, walakin Allah azza wa jalla, lakini Mola subhanahu wa ta'ala yaghfiru fi awwali laylatin min Ramadan li ahli hadhihi alqibla, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika usiku wa kwanza awasamehe watu wote wenye kuelekea qibla, ay almuslimin, fa akrim biha min ataya wa an'im biha min mazaya. Tunatekana sisi tunapopambana na kheri kama hizi, Tumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum, wa Ramadhanun karim wa sawmun maqbul.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.
مرحبا يا شهر